Amesema hatua hiyo inatokana na msisimko wa viongozi wakuu wa nchi juu ya uimarishaji wa uchumi ambao unahitaji matumizi makubwa ya nishati hiyo kwa ajili ya uzalishaji katika viwanda na shughuli nyingine. Msemaji mkuu wa serikali ambaye pia ni mkurugenzi idara ya habari Maelezo, akizungumza na waandishi wa habari wa Zanzibar juu ya maendeleo yanayofanywa na serikali huko Kikwajuni. Msigwa amesema umeme huo ni megawati 200 ambao utaenda kuongeza matumizi ya umeme kutokana na sera ya serikali ya ujenzi wa viwanda.
Kwamba iko miradi mingi, moja michache kati yake ni hii niliyoitaja hapa, ambayo tunaitekeleza kwa ushirikiano wa bara na visiwani, na hata mapato yake nimekueleza kuhusu mapato kutoka kwenye taasisi yetu hii, mamlaka yetu hii ya uvuvi wa Bahari Kuu. Umeona tumepata bilioni 2.4, tunagawana kule 1.1 na huku kule 1.2 na huku 1.2.
Akizungumzia kuhusu ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nchini Ufaransa, amesema nchi hiyo itazidi kutanua wigo wa maendeleo katika sekta mbalimbali baada ya kushuhudia utiaji wa saini na mikataba ya kimkakati.
Ziara hii imebeba umuhimu mkubwa kwa nchi yetu na kwa nchi ya Ufaransa pia. Of course ni manufaa ya nchi zetu zote hizi mbili, lakini kwa nchi yetu pia tunaheshimu sana ziara hii kwa sababu nchi yetu imekuwa na uhusiano na Ufaransa wenye takriban miaka 30 hivi.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.